Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Wakati ule Yesu alianza kuikemea miji ilimotendeka hasa miujiza yake mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida! Kwani kama miujiza iliyotendeka kwenu ingalitendeka katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu zamani, wakivaa magunia na kujitia majivu. Lakini nawaambieni, siku ya hukumu miji ya Tiro na Sidoni itapata nafuu kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utainuliwa mpaka mbinguni? La, utatupwa chini kuzimu. Kwani kama miujiza iliyotendeka kwako ingalitendeka katika Sodoma, mji huo ungekuwapo hata leo. Lakini nawaambieni, siku ya hukumu nchi ya Sodoma itapata nafuu kuliko wewe. Hilo ndilo neno la Mungu. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hivyo neno la kutafakari kwa siku ya leo ni kwamba Mungu ana uwezo, na yeye ndiyo tunamuita tukiwa watu wa Mungu, watu wenye imani, kwamba sisi ni watu wa matumaini kwake. Bila yeye hatuwezi kitu. Ndio sababu kila asubuhi tunafanya maombi, tunaomba pamoja ili aweze kutakaza siku hii njema, atubariki, atuwezeshe kuweza kuwa na siku ya ambayo inajaa na huruma ya Mungu, neema za Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tulio na imani tumeweza kuona mkono wa Mungu, miujiza za Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Wale ambao wanaweza kupata kulaumiwa ni wale ambao hawagundui, wale hawawezi kugundua mkono wa Mungu katika maisha yao ama kuguswa na Mungu katika matukio mbalimbali katika maisha yao. Hao ndio watakuwa na lawama. Hata kama tunazingirwa na matatizo mbalimbali, lakini tukigundua katika imani, tukigundua jinsi tunaguswa na Mungu katika matukio ya maisha yetu, basi tutakuwa na lawama, tutalaumiwa. Kwa sababu saa zingine vitu, mambo yanafanyika lakini hatuyaoni. Tuna macho lakini hatuoni, tuna masikio lakini hatusikii. Tunaongea juu ya macho ya imani, masikio ya imani, kule kutambua mkono wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Ndio sababu hawa watu kutoka upande wa Korazini, wale wa Tiro na Sidoni, Bwana Yesu alikuwa anatembea hapo, amefanya miujiza nyingi, lakini kuona wana macho lakini hawatambui.
Ndio sababu wao wanafuatanishwa na nini? Na ole. Ole wenu. Sio kwamba wanapata baraka. Kuna ole wenu na pia wamebarikiwa. Ole ni kule kujilaani, kwa sababu ukipata kuweza kuguswa na Mungu, kuweza kuona matukio mbalimbali katika maisha yako ambayo Mungu amekuwezesha, lazima uwe na neno la shukrani, kusema asante Mungu, asante Mungu. Katika maisha lazima kusema asante. Hata kuamka asubuhi unasema asante Mungu, kwa sababu kuna wengine hawajajaliwa hiyo nafasi, wako vitandani hawaamuki, na wewe umejaliwa. Kuna wengine wana mapua lakini hawapumui. Wewe una hiyo ni ishara na ishara za kuweza kuona mkono wa Mungu katika maisha yetu. Na ndio sababu inasemekana hata wale kina Sodoma na Gomora vile waliweza kumalizwa na Mungu kwa sababu ya kutotii kwao na kufanya maovu ya aina nyingi, ati hata hawa watakuwa afadhali. Tunaambiwa hapa Yesu anasema hao watakuwa afadhali kushinda nyinyi ambaye mimi nimekuwa pamoja nanyi na nimefanya miujiza ya aina nyingi, lakini hamjatambua hata kutoa shukrani. Na kwa hivi tuwe watu wa shukrani katika matukio mbalimbali katika maisha yetu, tuone jinsi Mungu anavyotuhurumia, anavyotupatia neema zake, ama kutuneemesha, baraka zake ambazo zinakuwa katika maisha yetu. Unasema asante. Tuwe watu wa shukrani, na watu wa shukrani ndio wanakuwa watu wa matumaini. Matumaini yao inatokana na nini? Na imani walio nayo kwa Kristo, kwa Yesu, kwa Mungu. Nigebeyerea yako itanda ambaye ako anaamini Mungu bala kuna itabala yako hata bado ni kwenye ile ya yako yako yako. Tumsifu Yesu Kristo.